Kwa kuwa ustaarabu wa mwanadamu unatakiwa uwe na utu, usiwe na uhayawani wala ujahilia, na ndio ustaarabu wa Waislamu, ni wa kibinadamu. Na kwa kuwa kuna staarabu zinazoitwa kuwa ni staarabu lakini sio staarabu, ni ujahilia, hatuwezi kusema kwamba hakuna clash, mgongano hauwezi kutokea. Mgongano ni lazima, lakini inapaswa staarabu halisi zikamilishane, zisigongane. Kuna falsafa inaitwa falsafatul addadi au siraul addadi, kwamba katika dunia hii kuna vitu kila kimoja kiko dhidi ya kingine. Ndio yale tunayosema kila mara, kuna juu na chini, kuna usiku na mchana, kuna kike na kiume. Hivi vinatambulishana japo vinatofautiana. Tumewahi kudokeza katika baadhi ya lecture zetu, lakini tulikusudia mara hii iwe kwa mtiririko. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba kuna wahdatul addadi na siraul addadi, kwamba hivi ni vitu kila kimoja kiko dhidi ya kingine. Ukitizama kwa dhahir utaona kwamba kisichokuwa usiku maana yake ni mchana. Mchana yarhamukallah ni kinyume cha usiku, ni vitu viko dhidi, kike na kiume, kirefu na kifupi, na vingi ambavyo mnavijua, juu na chini. Lakini pamoja na kuwa viko dhidi, lakini kuwepo kwa kimoja ni sababu ya kuwepo kwa kingine. Ikiwa kimoja hakipo, basi kingine kitakuwa hakina maana ya kuwepo. Na hili tumewahi kudokeza, yaani hakuna maana ya usiku kama hakuna mchana. Sasa ikiwa mchana ni adui wa usiku, lakini mchana hawezi kuwepo kama usiku hayupo, kwa hiyo thamani yake na kuwepo kwake ni kwa sababu ya kuwepo kwa adui yake. Kama tunaelewana? Kwa hiyo pamoja na kuwepo na mgongano, lakini kuna rahma kwamba kuwepo kwako wewe kunategemea kuwepo kwa kile. Ndio tukasema mara nyingi kwamba hakuna maana yoyote ile ya kuwepo na kirefu kama kifupi hakuna, wala kiume kama kike hakuna. Swali ni kwamba sisi na ndugu zetu wanawake, nani anamhitajia mwenzake? Ahsant, kila mmoja anamhitajia mwenzake. Hapa hakuna ambaye ameumbwa kwa ajili ya kuhudumia mwenzake, kama walivyoamini Wafaransa, hasa katika miaka ile anaozaliwa mtume wa Faransa, wakikaa vikao mwaka 570 na wakati huo wanaozaliwa mtume wanajadiliana mwanamke ni kiumbe mwanadamu kama mwanaume. Conclusion ya kikao chao ikawa ndio, yani makubaliano ya kikao ikawa ni kweli, huyu ni kiumbe kama mwanaume, lakini kaumbwa kwa ajili ya kumhudumia mwanaume. Ndio ikawa conclusion hiyo. Umeelewana? Lakini ukweli ni huo kwamba hakuna thamani ya mwanaume kama mwanamke hayupo, na kinyume ni hivyo hivyo. Nataka tufikie mahala tuelewe kwamba maumbile Mungu alivyoyaumba ni ya kuhitajiana, ili tuelewe kwamba ustaarabu vile vile hauwezi ukawa bila kutegemea vile vile ubunifu wa wengine wasiokuwa nyie, yani haiwezekani. Na ili tuelewe kwamba kujifungia ukaamua ni wewe tu ni kosa, huwezi kukua kwa sababu huwezi kupata kipya. Ndio ile wakasema kwamba ukizungumza unakuwa hujamiliki, ukizungumza yale maneno unayotoa hujayamiliki, lakini ukinyamaza unakuwa unayamiliki yale maneno. Na kunyamaza kunaongeza kitu, lakini kuzungumza hakuongezei kitu. Yani ukisikiliza kwa wengine unapata kitu. Qur'an inaposema wa ibadur rahman alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, maana yake nini? Kwamba waja wa mwingi wa rehma ni wale ambao huwa wanasikiliza maneno yatoke popote atakapotoka, lakini wakishasikiliza wanafanyaje? Yattabi'una ahsana, wanayafata, wanayachukua yale bora kabisa, wanayachukua. Kwa hivyo hawafungi mlango wa kusikiliza, wanasikiliza kwa watu tofauti tofauti, hata kama wako tofauti na wao kiakida.
Wakishasikiliza mwisho wanafanyaje? Wanaselect, wanachagua yale mazuri, haya wanayachukua. Yametoka kwa kafiri, yametoka kwa mu'min, yametoka kwa adui, yametoka kwa rafiki. Lakini ibadu rahmani yastami'una alqaula, wanasikiliza. Aya hii inaonyesha kwamba milango ya kuchukua kwa wengine haijafungwa, iko wazi, bali ni sifa ya ibadu arrahmani. Kinachotakiwa tu ni kwamba ukisikiliza usichukue yote. Ukichukua yote utabadilika, utaharibikiwa. Ndio yale tunasema kufungua milango yote itafanya mfilisike kistaarabu, muwe nyinyi ni wageni katika maeneo yenu na ustaarabu wenu utoweke. Na ndio tukasema katika maisha ya kutegemeana, tumezungumza mara nyingi katika lecture zetu kuhusu kitu kinachoitwa ecosystem services. Sisi tunatoa na kupokea, yani hatuwezi kuishi bila kutoa na kupokea. Na ndio maana Uislamu unaamini kwamba watu wanapozuia kutoa wanasimamisha sehemu ya maisha ya mwanadamu kijamii, kwamba lazima tutoe na kupokea. WENYE nacho wakizuia kutoa kabisa, maisha yanasimama. Hatuwezi kusaidia mtu ambaye hajiwezi, na ndio maana ikawa infaqu ni wajibu katika Uislamu. Kama elimu haitolewi, haraka ya ilmu itasimama. Kwa hivyo hatutorithishana elimu, haitotoka generation iliyopita kuhamia kwetu. Kwa sababu gani? Wale waliopewa waliamua sasa imefika, hatutoi tena. Haya, ikiwa wenye elimu hawatoi, mwanadamu ndiye atakayepata hasara yoyote yule, kwa sababu haraka ya elimu ikisimama, maendeleo ya mwanadamu yatasimama. Kwa hivyo elimu lazima itolewe, siwe kama ile baadhi ya miji ya pwani ilikuwa ile elimu pia hapewi kila mtu, anatizama kwamba huyu ni familia gani. Maanake elimu baadaye inakufanya uwe mwinyi, mtu wa heshima kwenye mji. Kwa hivyo anayekwenda kupiga goti apewe elimu ile, wakawa wako selected kwamba watu fulani, watu fulani, au wakipewa wote, kuna level fulani hawatopewa wote, wale wengine wakipewa ndio mamwinyi wa kesho. Kwa hiyo wale wanagaiwa ile sasa kwamba ni kizazi fulani wale, ili waendelee kuwa ni walimu tu wa wengine. Lakini Kiislamu ukishapewa ilmu lazima utoe zaka yake. Wa zakatul ilmi nashru, zaka ya ilmu ni kueneza. Sasa utaona kwamba kama hakuna movement ya kutoa na kupokea, maisha yanasimama. Ardhi inatupa na sisi tunaipa, ndio ecosystem services. Tunahitajia vitamini mbali mbali ili tuweze kupata afya, moja haitoshi. Na alafu kuna vingine vinatoa vitamini katika vile viumbe. Ardhi ni ile ile, maji ni yale yale, lakini kila kinachotoka kina sifa zake, variety, aina mbalimbali. Nataka kusema hivi, mwanadamu siku zote asijifunge akaona kwamba yeye ametosheka au atakavyokuwa. Innal insana la yatgha an ra'ahu. Maana ya istaghna ni kujitosheleza. Anapoona kuwa amejitosheleza kwenye ilmu, kwenye cheo, kwenye mali, anavuka mipaka. Lakini hakuna mwanadamu anayeweza kufunga milango akasema hahitaji mwenzake.